Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama hakika twashukuru kwa Mwenyezi Mungu, twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa akili ya sisi kutafuta elimu kivyovyote vile, na tumejaribu, naona Mwenyezi Mungu atufanikisha. Na tulianza chini ya mti, lakini tumekuwa wengi, ambapo pale chini ya mti hapata tufaa, kwa sababu wakati mvua ikinyesha itakuwa hatuwezi kusoma. Kwa hivyo tumeomba na tunaomba, tumetoa hichi kiwanja tumekitoa, tumekaa chini sisi kwa madhumuni ya Mwenyezi Mungu, tukatoa hichi kiwanja tuweze kujengewa darasa hapa katika hichi kiwanja kilichoko hapa. Tumetoa, hatuna wasiwasi na hakuna mtu atasumbua yoyote, kina makaratasi na kina kila kitu. Kwa hivyo twawaomba, ikiwa mtatujengea mtakuwa mmetusaidia sana, manake wakati wa mvua ukianza, basi somo letu litarudi chini, itakuwa hatuwezi kuja kusoma na mvua. Kwa hivyo hichi kiwanja kiko wazi, tumekitoa kwa roho moja, tumekitoa kwamba mtujengee. Kwa hivyo nashukuru alhamdulillah, vile Mwenyezi Mungu amewaelekeza mpaka mkafika hapa, mpaka mkaja mkatupata, alhamdulillah. Roho zenu ziingie imani zaidi, imani iongezeke katika nyoyo zenu, ili na sisi tupate kubarikiwa na nyinyi pia mbarikiwe. Mahali ulipotoa utarudishiwa mara mbili, Mwenyezi Mungu atakuongezea mara mbili ya hapo. Kwa hivyo hata sina mengi ya kusema, nikiendelea kusema sana nitalia, nikiendelea kusema sana nitalia bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika imani, ni kilio na ombi cha wazee pamoja na kina mama na wana kijiji kwa jumla. Lengo lao haswa la ombi hili ni kwamba wajengewe madarasa hapa, hata kama madarasa mawili tu, kwa sababu wameamua kusoma dini yao na wameamua kushikana na dini yao, lakini tatizo ni kwamba mahali pa kusomea hawana. Darasa lao ni chini ya mti, jua likiwa kali hawawezi kusoma, mvua ikinyesha hawawezi kusoma. Sasa wanaloomba ni kwamba wapate madarasa hapa, hata kama ni mawili, waweze kuisoma dini yao. Musisahau ya kwamba, na niliwahi kuambia hili, watu waritadishwa na watu watolewa katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo kama wameamua wanakijiji wataka kuufahamu Uislamu, tutakuwa masuul kwa Allah tabaraka wa taala ikiwa hatutosimama na wao. Tumeijua hali yao, tumejua tatizo lao, tumejua hamu yao ya kutaka kuielewa dini, tumejua tatizo alilonalo ni tatizo la madarasa hawana. Leo tukinyamaza hivi hivi itakuwa sivyo. Wakitoka katika dini ya Kiislamu tutamjibu nini Mola wetu? Ikiwa ataweza kusimama mmoja, fabiha wa neema. Ikiwa hawezi kusimama mmoja, basi tusimameni sisi kwa shilingi 1 na shilingi 2 na shilingi 3 na shilingi 4, kama tunavyofanya mengine, na haya tuyafanyeni. Haya ni miongoni mwa kheri ambazo kwamba hata ukienda mbele za haki utazikuta kwa Allah tabaraka wa taala. Umekufa lakini thawabu bado ya kuingilia. Na muomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.